Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kama ilivyo ada, karibu katika dawati la michezo, tunakuletea kutoka hapa hapa Dar20 TV. Nachokukumbusha tu kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia bora na uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu pale tunapozitoa. Yes, basi haujachelewa. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni moja katika dawati letu la michezo pamoja na burudani, kuletea uchambuzi mbalimbali, pia kuletea matukio yote ambayo yanaendelea kutokea katika sehemu mbalimbali za viwanja mbalimbali vya michezo. Nadhani tunaendelea na mwendelezo wa kuchambulia mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu matokeo, Yanga walitoka bingwa na kuchukua ile ngao ya jamii. Sasa maneno yamekuwa mengi, tunaona washabiki wana comment tofauti tofauti. Maneno yamekuwa mengi kwamba refari amepewa pesa na pia mchezo haukuendeshwa kihalali. Juu ya yote hayo, tumesikiliza tamko kutoka kwa rais wa TFF Wallace Karia, na amezungumzia hili swala kwamba kuna makosa ambayo yalitokea katika mchezo ule wa jana kati ya Simba pamoja na Dar es Salaam Africans mpaka Yanga kupelekea kupata ushindi wa goli moja. Kuna baadhi ya mashabiki wamezungumzia kwamba refari alipewa ndinga, alipewa gari na bosi kutokea pale GSM, namzungumzia Khalid Bilali. Sijui hilo swala umelisikia au na maoni gani? Drop comment yako. Lakini moja kwa moja tumeangalia, nadhani wewe mwenyewe unaisikiliza time hii umeangalia mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna mapungufu yoyote labda uliyaona, hebu andika comment yako hapo chini, kuna mapungufu gani wewe uliyaona kuelekea mtanange ule wa jana kati ya Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo Yanga waliibuka kidedea na kuchukua ngao ile ya jamii. Ili all in all ya yote, tunasubiri TFF atatoa tamko gani baada ya kusikika maneno kadha wa kadha kwamba mchezo haukuchezeshwa kihalali na mambo mengine yaliyotokea katika mtanange ule wa jana kati ya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Nachokukumbusha kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia na uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunazotoa katika meza yetu ya burudani na michezo kutokea hapa hapa headquarters za Dar20 TV. Mimi naitwa presenter Bdazzo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz ili uendelee kuhabarika na habari bora kemkem kila siku. Asante sana kwa time yako. Thank you sana. Naweza nikasema bye bye.